Nitoe uhakika kwamba nchi ina mafuta ya taa ya kutosha kwa matumizi ya muda mrefu. Mpaka Ijumaa ya tarehe 10 na ngapi, 17 mwezi huu wa 10 wa sita samani, tulikuwa na mafuta ya taa kiasi cha lita 1,231,000, na kwa kawaida matumizi ya mafuta ya taa kwa siku ni takriban lita 126,000. Kwa hiyo ukiangalia hii idadi ya mafuta ya taa tulionayo hiki kiasi na matumizi ya siku, tulikuwa na mafuta ya taa ya kutosha kwa siku 10. Lakini wakati ule ule kuna meli ambayo imeleta mafuta ya taa pamoja na mafuta mengine ilikuwa bandarini na imemaliza kushusha mzigo wake leo. Hii meli imeshusha mafuta ya taa lita 2,500,000. Na kwa matumizi ya siku lita 2,500,000 yatatumika kwa siku 20. Kwa hiyo mtaona kwamba tuna mafuta mengi tu, mengine yameshuka, yamemaliza kushuka leo na mengine yalikuwa kwenye matenki, na nafikiri hakuna shida yoyote ambayo itakuwepo kuhusiana na mafuta ya taa. Inategemea na mahitaji. Inategemea na mahitaji. Kama hapa nilivyokuambia, unaona hii meli moja imeleta lita 2,500,000 na ni mafuta ya kutosha kwa siku 20. Sasa unaweza kukuta kwamba labda kwa mwezi ukahitaji meli kama mbili tu za namna hii. Na hata ikija kwa mwezi mengine atakwenda mpaka miezi labda mwezi wa 3, kwa sababu matumizi yetu ya mafuta ya taa sio makubwa sana. Lakini kwa siku moja tunatumia mafuta lita 126,000. Nafikiri ni kitu ambacho labda ni kwa bahati mbaya tu, lakini sisi tunaamini wanachokifanya wafanyabiashara. Unajua hakuna mfanyabiashara ambaye anataka anajenga kituo asiuze mafuta. Na kinachotokea ni kwamba mara nyingi wanakuja kutulalamikia kama wananyimwa mafuta hapa bandarini, kwenye maghala ya bandarini, ili yani wananyimwa mafuta na kwa namna hiyo biashara yao haiendi vizuri. Kwa hiyo lengo lao ni kufanya biashara, na hakuna mfanyabiashara ambaye atakuwa na pampu ya mafuta ya taa alafu akatae kuuza mafuta ya taa. Kwa hiyo kinachoweza kutokea labda ni huenda labda kama kuna mkoa mmoja au miwili ambayo imetokea hilo, utakuta kwamba ni shida fulani, labda gari limeharibika njiani au nini, ni vitu kama hivyo. Lakini wafanyabiashara wako makini sana kufanya biashara, na kama mafuta yapo hapa Dar es Salaam ni lazima atayapeleka kwenye kituo chake.